Kwa jina naitwa Nestor Patenus Mtewele. Tupo ofisi ya kijiji kwa ajili ya malalamiko ya wenzetu jana waliochukuliwa 60,000 kwa ajili ya chanjo ya maumbwa. Kwa hapa kwenye ofisi ya kijiji tupo na wenzetu ambao walichukuliwa hizi hela, labda tunaomba mmojawapo awatoe maelezo ilikuweje, ili tufikishe ngazi husika, ikiwezekana tufike hata TAKUKURU ili watusaidie wenzetu, ili jambo hili haliwezekani kwa kuibiwa na hii serikali ya kijiji cha Kihaula, hususan mtendaji ndio aliyehusika kuiba hizi hela za wananchi 60,000. Naomba Mzengela mtusaidie, ilikuwaje?
Mimi ni Ladislas Msigwa. Jana hapa tulifika kudunda mbwa, akatuambia tutoe 10,000. Baada ya muda tulipotoa 10,000 akasema toe tena 50,000. Baada ya 50 hapo tulipotoa tukakaa, wakatuletea marisiti, tukapata risiti la 2,500. Tukaanza kushangaa 2,500 hii hela nyingine ya risiti ya faini iko wapi? Baada ya muda tulipolalamika, wakaniletea tena risiti lingine, nikaona risiti limeandikwa mchango wa kijiji. Ndio na mimi nikaanza kushangaa hapo. Naomba tusaidiwe kwa hapo.
Mimi naitwa Blasius Mliko Winifred Mliko. Mimi malalamiko yangu kuhusu mbwa, jana nilikabidhiwa kwa shilingi 60,000 pamoja na mimi mwenyewe mtendaji. Mimi yangu ni hayo.
Mimi kwa majina naitwa Flavian Roa. Kwa kweli jana mtendaji hakutendea haki, hakutendea haki mtendaji. Maana yake mtendaji kwenye, yani maana yake mtendaji hakutendea haki. Mimi sana sana kilio changu mbwa mwenyewe, yani mbwa kulipa ni shilingi 2,500, lakini kwa jana tulipigwa faini ni 60,000. Hapo sasa mali sita hatukupewa. Kwa tunaomba mtusaidie kama ni serikali.
Naitwa Eugenia Mliko. Tunaomba mtusaidie, jana tulitoa 60,000, tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ezekiel Mtewe. Imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wa kijiji cha Kihaula kupigwa faini ya chanjo ya mbwa 60,000 badala ya 2,500 halali kabisa kwa kuchomwa chanjo ya mbwa. Lakini cha ajabu, malalamiko yamemwendea mwenyekiti kama mlezi, mwenyekiti wa kijiji. Tunampigia simu afike ofisini tulalamike malalamiko yetu. Cha ajabu amefunga simu mpaka sasa hatujui yuko wapi. Je, mnalichukuliaje kama ngazi za juu, mnalionaje hili? Tunaomba mtusaidie kwa hilo. Asante.
Celestine Mangula, ninaona ajabu sana kwa swala hili. Naomba jameni mtusaidie kwa sababu hili swala tunaona ni swala kama endelevu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, na sisi tunaona tuna kero kubwa sana kwa sababu jambo linapokuwa linatokea kama halina msaada basi itakuwa haina maana.
Kwa majina naitwa Marcelino Nziku. Kiukweli kama wananchi wa Kihaula, wananchi wa kijiji cha Kihaula, kiukweli tuna kero kubwa sana kwenye kijiji chetu, kwa sababu tumechoka na haya mambo ya matozo ambayo hatuyafahamu kiukweli. Kwa mfano mtu wewe ni mfugaji na hujapewa taarifa muhimu kwamba kuna chanjo ya hao nini ya hiyo mifugo, halafu baadaye kiongozi anakuja anakutoza faini, na wakati mwananchi hujapewa taarifa kwamba inatakiwa kufanyaje uchanje mbwa wako. Kwa mfano kama kijiji cha Kihaula kitongoji cha Iyai, wananchi hatukupewa taarifa kwamba kuna kuchanja hao mbwa, halafu kiongozi anasema kwamba eti aliandika bango akabandika mahali wananchi wawe wanajua taarifa za kuchanja hao mbwa. Sasa kuna wananchi wengine hayo maeneo hawakutokea kabisa na hayo mabango hawakuyaona. Halafu inakuja siku mbili siku tatu wanaenda kuchanja mbwa wao, wanaambiwa kuna faini za 60,000. Sasa sisi kama wananchi tunaona haya, huu ni uonevu na unyonyaji kabisa, kwa sababu tuna mambo mengi ya kuyafanya safari. Kwa hiyo tunaomba kama viongozi wa juu, kama ni viongozi wa juu, tunaomba mtusaidie. Hatuwezi kuona tunanyanyaswa kiasi hicho. Hapa tulipo tupo kwenye ofisi ya Kijiji, lakini mpaka saizi hatuna hata kiongozi aliyeteuliwa na wala tuliyemchagua hayuko hapa lakini sisi tunasema tunasubiria mpaka tupate majibu kamili. Asanteni.
Tumalize kwa kusema haya ndio yalikuwa malalamiko ya wafugaji pamoja na wananchi kwa ujumla. Malalamiko yao tunataka tufikishe sehemu husika, tunataka tufikishe sehemu husika ngazi ya juu.
Tunachokiomba hela zirudi, yani
Turudishiwe hela, tunahitaji kurudishiwa hela, Zirudishiwe.
Tunataka hela zetu.
Na kingine hapo hapo
Na mtendaji hatumtaki.